Hayo yamefafanuliwa na mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus wakati akitoa majumuisho ya mkutano huo uliofanyika tarehe 14 na 15 nchini Ufaransa. Mkutano huo ulihudhuriwa na zaidi ya watu 1,000 wakiwakilisha nchi 55 wakiwemo wadau wa maendeleo, watu mashuhuri, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mwenyekiti mwenza wa mkutano huo.
Washirika wa maendeleo na sekta binafsi zimeahidi kukusanya dola za Kimarekani bilioni 2.2. Mbali na ahadi hiyo, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB tayari imeahidi kutoa dola za Marekani bilioni 2 kwa ajili ya nishati hiyo safi ya kupikia kwa kipindi cha miaka 10. Nchi, mashirika, makampuni 130 nao baada ya mkutano huo zimeidhinisha tamko la viongozi wa juu wa kuipa kipaumbele nishati safi hiyo ya kupikia. Tamko hilo hasa linadhihirisha nia ya kuchukua hatua kwa pamoja na ushirikiano wa kushughulikia uzoefu wa upatikanaji wa nishati safi hiyo ya kupikia.
Aidha, waziri wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais Seleman Jafo amesema waathirika wakubwa wanaokumbana na madhara ya nishati isiyokuwa safi ya kupikia ni wamama pamoja na watoto ambao wengi wao hutakiwa kuwa shuleni. Ameongeza kuwa katika mpango wa maendeleo endelevu ambao utafanikisha kupunguza ukataji miti ambao kwa sasa jumla ya hekta 400,644 hukatwa hupotea kila mwaka kutokana na ukataji miti na kuhakikisha kuwa kila mwaka halmashauri zinapanda miti milioni 5.
Watafiti wanatuambia kwamba ukilitekeleza lengo namba 7, impact yake inapatikana hata katika malengo mengine. Kwa mfano, ukitengeneza lengo namba 7, ukipata clean cooking energy, unatekeleza lengo namba 13 la utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini unapambana na lengo namba 1 la kupambana na umaskini, zero poverty. Lakini lengo namba 2, no hunger, kwa sababu eneo hilo lote utamfana hata mwanamama akashughulike na shughuli zingine za kiuchumi. Lakini lengo lingine, lengo namba 3 ni swala la afya bora. Unapopata nishati safi ya kupikia inasaidia kutekeleza lengo la maendeleo endelevu ya dunia. Kwa hiyo unaona kwamba eneo hili ni eneo kubwa sana. Ndio maana sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumejipanga kuhakikisha kwamba mambo haya yote yanaenda vizuri.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amesema moja kati ya changamoto ni kumwondolea mwananchi adha ya kununua vifaa vya gesi kwa kuweka ruzuku katika ununuzi wa gesi kwenye vifaa kwa mara ya kwanza.
Kubwa ni mwananchi kuanza matumizi ya gesi, kwa sababu mwanzoni ni lazima awe ana vile vitendea kazi kwa ajili ya kuanza matumizi ya nishati. Kwa mfano, lazima uwe na mtungi wa gesi. Mtungi wa gesi utaujaza labda kwa shilingi 55,000 mpaka 60,000, lakini ukitaka matumizi ya kwanza ni lazima anunue na ule mtungi. Kwa gharama yake inafika 100,000 kwa ule mtungi mkubwa, lakini kwa huu mtungi mdogo gharama yake inakuwa ni mara mbili. Kwa hiyo suala la kuangalia namna ya kuwaleta Watanzania kwenye matumizi ya kwanza ni swala ambalo tumeliangalia kama mkakati na ni swala ambalo tulishaanza kulifanyia kazi.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.